إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam abainishe na kuweka wazi na kuambia watu, kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema e Muhammad, hii ndiyo njia yangu na manhaji yangu inayolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin ay ala ilmin, manhaj na mfumo ambao umejengeka juu ya ilmu, wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi na wale wanaonifuata mimi. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha na Allah subhanahu wa ta'ala aweke wazi njia yake na mfumo wake wa da'wa kuwa ni umejengeka katika ilmu ya wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni kwake yeye na kila atakayefuata njia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana wa man ittaba'ani, kila mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam watakikana alinganie dini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ilmu, juu ya kitabu Allah wa sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, iwe njia yake na da'wa yake imejengeka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran, na pia imejengeka katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wama ana minal mushrikin, na wala sikuwa mimi ni katika wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha wazi da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali as-sahabi al-jalil Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, thumma qala amma ba'd, ama baada iliyotangulia, fa inna khayral hadithi kitabullah, kikabora mazungumzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa khayral hadi hadi Muhammadin, na bora mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, bali shari ya mambo ni yale yenye kuzuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a chenye kuzuliwa basi ni upotofu. Wazada an-Nasa'i Wa kulla dalalatin fi nnar.
Kataja kuwa kila upotofu ni unamwelekeza mtu katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha manhaji yake na mwenendo wake wa da'wa, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia masahaba wake radhiyallahu anhu akiwemo Jabir bin Abdullah akabainisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake na manhaji yake ya da'wa kulingania umma katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake radhiyallahu anhum walisimamia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wahi aliofunguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suna zake, na haya ndiyo yaliyojengeka juu yake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا، ثم خط عن يمينه وعن شماله خطوطا، ثم قال: هذا سبيل الله وهذه السبل، وفي كل سبيل شيطان منها شيطان يدعو إليه. ثم قرأ صلى الله عليه وسلم: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، الآية. عباد الله، الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه anasema: khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubainisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu aliyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akaamrishwa kufikisha kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni umma wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari ulionyooka, mpana ulionyooka. Thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan, kisha akachora pembezoni mwa mstari kama ule, bimaana kuliani kwake na kushotoni kwake vijistari vidogo vidogo. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, hadha sabilullah, akaotesha ule mstari wa kwanza ulionyooka, akataja kuwa hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana hii ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mja atakana ashikamane nayo na ajishikamanishe na kufungamanisha moyo wake katika kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wa hadhihi subul, na hivi ni vijinjia ambavyo viko upande wa kulia na kushotoni mwa mstari kama ule. Kisha akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi kulli sabilin minha shaytan yad'u ilayhi, kila kijinjia kuna shaytan analingania katika njia kama ile. Bimaana njia Allah subhanahu wa ta'ala imenyooka, kisha kuna watu ambao wakaamua kuipinda kutokamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuiacha njia Allah subhanahu wa ta'ala, wakatengeneza turuk, njia zao ambazo wanalingania watu katika njia kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwachorea mstari kama ule, akawaeleza kuwa hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana hii ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka, haikupinda sehemu yoyote, bali ahkamu zake zimekamilika, na pia itikadi yake ni itikadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake kuifikisha kwa waja wake. Bali yale aliyosimamia mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada yake akachora vijistari ambavyo ni bid'a.
Ambazo ni bid'a ambazo zimezushwa katika kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasoma, wa anna hadha sirati mustaqiman, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi fuateni. Maana watu washikamane na dini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza tusifuate vijinjia njia asubul ambavyo viko upande wa kulia na kushotoni mwa mstari aliochora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila njia na mfumo ambao hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mja ajue kuwa mfumo huo ni mfumo wa batil na ni katika njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa katika kila njia kuna sheitan anailingania katika njia kama hizo. Duatun ala abwabi jahannam, walinganizi katika moto wa jahannam, wanaowalingania watu katika kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukhalifu manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na kukhalifu itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasababisha kufarikiana katika umma wa Kiislamu, watu wakagawanyika makundi makundi kwa sababu ya kuiacha njia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kufuata bid'a na mifumo isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfumo ambao hakutuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Hivi ndivyo anavyowahusia Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka kizuizi baina yenu na moto wa jahannam, wal iyad billah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin وارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.